Katika Bwana na wasalimu katika jina la Yesu Kristo pote tunapatikana. Naitwa Mchungaji Gabriel Tikiko from DRC, naishi Goma ama Bukavu. Nitaka tugawe kidogo andiko la Waibrania sura 12 mstari wa 14 kushuka na kuendelea 30 huko chini. Biblia inasema tafuteni kwa bidii kuishi na amani na watu wote. Tafuteni kwa bidii kuishi na amani na watu wote. Bible ikisema tafuteni, yaani inakuwa jambo la ngumu, si jambo la rahisi tena. Tafuteni kwa bidii kuishi na amani na watu wote. Kuishi na amani na watu wote si kana kwamba ndio kuwa marafiki na watu wote. Kuna tofauti ya kuishi na amani na watu wote na kuna tofauti ya kuwa marafiki na watu wote. Tafuteni kwa bidii ni shule kubwa. Kuna watu wengine ukiwaleta karibu yako ndio wanakuwa maadui sana, lakini ukitafuta kuishi nao kwa amani utajitenga nao, kila mtu anaenda zake na mnaishi kwa amani kama Ibrahimu na Loti. Kuna watu wengine ambao wanastahili msamaha tu, lakini hawastahili kukaa nao pamoja, kwa sababu mkikaa nao pamoja watakufanyizia mabaya tena. Hebu wewe fikiria, Yesu anasema kumsalaba, wasamehe wote kwa maana wajui wala walilofanya. Lakini Yesu alipofufuka Bwana, hata kama aliwasamehe wote, akurudilia wote, akarudilia mitume ambao wanampenda. Kuna watu wengine mnasameana, si kwamba mzoeane tena, mmeshasameana, mbaki tu ndugu, kila mtu haleluya, amena, kila mtu afanye maisha yake pamoja na msamaha, tunasameana, lakini tukikaa tena pamoja itakuwa fujo kesho kesho yake. Kwa hiyo kuishi na watu kwa bidii, kwa amani, ni kuwa na hekima ya kujua kwa njia hii kunaweza kuwa mlango mbaya wa vita tena kesho. Kwa hiyo watu wengine ni marafiki wakiwa mbali, wakiwa karibu ni maadui sana. Jifunze kujipatia hekima ya kuishi na watu, na tena utaelewa kwamba wale ambao wanajifanya rafiki wa maadui zako, wale watu ni maadui, ingalao mnacheka nao, mnafurahi nao, lakini ukitaka kuishi na watu kwa bidii, jifunze kufanya maisha yako pekee na Mungu. Ukiwa unaishi na watu si vibaya, sikatai wewe usiishi na watu, lakini kuwa close sana na watu mara mingi, hasa wanaokupenda kwa faida, kesho anageuka maadui. Usisahau kwamba yule aliyekuwa rafiki sana leo akigeuka adui ni adui mbaya. Kwa maana anasema Yesu, si kitu kinachoingia mtu kinamharibu, lakini kinachomtoka mtu, si tu kwa ajili ya chakula, si tu kwa ajili ya masemi, lakini kinachomtoka mtu kinamharibu. Kwa maana Adamu alikuwa siku mingi hana shida, lakini Eva akamtoka mbavu na akamharibu. Nataka kusema maana gani? Kila mtu ambaye alikuwa rafiki leo akikutoka na kuwa adui, anaweza akakuharibu sana. Kwa hiyo kuwa makini sana kumwambia Mungu, ukimleta mtu kwangu asinitoke, asiwe adui. Kwa utajifunza kuishi na bidii na watu wote kwa hekima. Hii ni somo ndefu, lakini muda hapa kwenye WhatsApp haitakuwa mrefu. Mungu awabariki. Amen.